Asha Baraka, lakini nimeongozana na rais wa bendi ya Twanga Pepeta, ila mimi tutaenda engo mbili tofauti. Huyu atazungumzia bendi, mimi nitazungumzia filamu. Mimi ni producer kati ya maproducer wa zamani ambao tumeanza, lakini kitendo cha mama juzi kuzungumzia masuala ya kusafiri na wasanii nje kimetufungua macho. Wasanii wengi wamefurahia, nchi nzima imefurahia, kwa sababu haijawahi kutokea rais kwenye kadamnasi kubwa kama vile Mlimani City. Ni kwamba aliguswa na wasanii na ana lengo la kutaka wasanii wafike mbele na kuifanya industry ya film na mziki viwe vikubwa zaidi. Na rais wetu ukimwangalia anapita katika engo nyingi sana. Juzi alipita kwenye engo ya mpira wa miguu, uliona kila goli alikuwa anaweka pesa, lakini pamoja na kuhamasisha mpira wa miguu, na unaona hizi timu kubwa ziweza kufika mbele, lakini akaona kwa nini niende tu kwenye soka nisiende na kwenye sanaa? Kwa hiyo anaanza na film. Lakini mimi katika maproducer pia ni producer wa film. Nimesha produce sinema tatu, Watoto wa Mama Ntilie, Tone la Damu, na mimi ni producer ambaye nilimpeleka marehemu Kanumba mara ya mwisho kabla umauti haujamfika Uingereza. Lakini hii yote ilitokana na mapenzi, kwa sababu ukiwa unapenda kitu unasema nataka fulani afike pale. Kwa hiyo na mama anataka wasanii wafike pale, wasogee, watoke walipo. Kama walikuwa namba 2 waende namba 1. Hichi ni kitu kikubwa sana. Wasanii wote nchi nzima tutatokea tutoe kauli, tumsapoti mama na tumsapoti kila alipo. Mimi naweza kusema tumsapoti na hata kwenye kampeni zake. Sisi kama wasanii tumnunulie fomu, tuwe watu wa kwanza kumnunulia fomu ya ugombea urais kwa kitendo hichi ambacho ameonyesha juzi. Tuende naye tena mitano tena. Lakini kwa kifupi, muda ni mchache, wasanii wako wengi na kila mtu anataka kuzungumza hapa. Nazungumza tu kwa kifupi. Tunamwombea kila laheri, maisha marefu, nguvu tele, aendelee kutuunga mkono kama anavyotuunga mkono, anavyotaka kuijenga nchi yetu ya Tanzania kwa kushika pande zote kwa ujumla wake. Mimi nimeishia hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Charles Baba, ni kiongozi mkuu wa bendi ya Twanga Pepeta. Sitaongea sana na mimi nitajazia nyama kidogo, lakini pia ninasema pia asante kwa rais wetu mpendwa kwa kuwa toka nimeanza kuimba katika bendi na zaidi ya miaka 25. Na niliingia katika vinyang'anyiro mbalimbali kipindi hiko cha kugombea tuzo na nini, lakini tuzo zilizopita mwaka juzi nilipata heshima kubwa sana, kwa sababu kwanza zilikuwa za serikali kama bendi na mimi nikiwa kama mshindi. Nikaambiwa bwana, kuna mzigo umetoka kwa mama, lakini mama hakutosha, akatuongezea tena kutulipia na bima ya afya, mafao. Mimi namshukuru mama kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa kama amenipa kwa mara ya kwanza kwa mimi nikisema nafsi yangu kwamba nimepata thamani kubwa kwamba kuona serikali yangu kupitia rais wetu mpendwa kabisa anatambua mchango wetu kama wasanii. Na kwa kuwa sio mwimbaji sana, mimi napenda tu kwa sababu ni mwimbaji, basi tumwimbie tu asante mama. Lakini pia kama alivyotangulia kusema mpango wa Shabaraka, tuungane na mama yetu katika kampeni, tumpe tena mitano. Kama taifa tunakutakia afya njema, wasanii tuko na wewe mama, bega kwa bega mama, tunakukubali, tunakukumbatia mama, tunakukubali, tunakupigania mama, tunakukubali. Samia asante oh mama, asante Samia, oh mama, unayoyafanya, maendeleo tunaona, wasanii, hospitali, miundombinu, Mama Samia rais wetu,
asante asante asante, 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 asante.
Maua, maua, maua.
Soga.
Bwana Yesu asifiwe. Nafahamika kwa jina la Hidaya Njaidi. Mimi ni mwigizaji kutoka kiwanda cha filamu kama ninavyofahamika, lakini nina vyeo vyangu kadhaa. Mimi kwa wilaya ya Ubungo ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi, ambalo jukwaa hilo limeanzishwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimefanya hiyo kazi miaka 7. Sasa hivi nimeingia mkoa, ni makamu mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Vyeo vinaongezeka. Bado mimi ni General Secretary wa kampuni inaitwa Y2V ambayo imesajiliwa Rwanda na hapa Tanzania. Kampuni hiyo inajihusisha na masuala ya filamu. Tupo kwenye mchakato wa kuandaa tuzo za Kiafrika ama filamu zilizochezwa katika lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kuwa hata kama ilichezwa Marekani, kama walitumia neno la Kiswahili hata moja kusema habari yako, filamu hiyo itaingia katika hizo tuzo. Kwa hiyo tunatarajia kuzifanya kwenye mwezi wa 7, uzinduzi utafanyikia Rwanda. Hivyo basi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya au kwa hili ambalo ametutendea sisi wasanii waigizaji. Nawashukuru pia viongozi wangu ambao wameandaa press hii siku ya leo. Sisi tumekuja hapa ili kuja kusema neno asante. Tunamshukuru mama, tunasema asante sana mama, umetuvisha nguo, umetuheshimisha kiasi kwamba tunatembea kifua mbele, tunatembea tukijivuna. Mwanzoni waliotangulia walianza, lakini mama amekuja kunyoosha zaidi, kwa sababu kwanza ni msanii namba 1. Hapo hapo mimi ni mwenyekiti wa wasanii wanawake Tanzania UWAWATA. Kwa hiyo namhesabu kuwa Mama Samia msanii wangu namba 1 pia katika umoja wetu wa wasanii wanawake Tanzania. Tunafanya haya yote kwa kuongozwa na viongozi wetu kina Mheshimiwa Chiki, kina Jimmy Mafufu, Steve Nyerere, kiongozi wangu mara mbili kwenye tasnia, lakini pia kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ambayo inawakilisha vyema zaidi wasanii kwa kazi za kijamii zinazofanyika na wengi mnaziona. Na mpaka sasa hivi ukiingia kwenye YouTube utaona na utashuhudia kazi zote zinazofanywa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Hivyo basi, na wasanii wengine wote wanazo kazi nyingi wanazozifanya, tutafuata nyayo za Mama Ongea na Mwanao kwa sababu wao wamesafisha njia na sisi wengine tunaendelea kupita katika hizo njia, ili mradi kuiunga mkono serikali yetu. Kila tunachokifanya tunaunga mkono serikali, hatufanyi kwa ajili ya kujifurahisha sisi, bali tunafanya kwa ajili ya kuunga mkono serikali yetu ama serikali ya Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo sina maneno mengi sana kuzungumza, niko na viongozi wangu, lakini neno kubwa ambalo napenda kulitamka, asante kwa herufi kubwa. Asante Mama Samia.
Ududu? Yeah, ududu ni mwingi sana. Kwanza kikubwa, tupo hapa kwa ajili ya neno la shukrani. Na sisi kama wasanii tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia kwa hii nafasi ambayo sisi ametupa. Kikubwa ametuangalia katika jicho la mbali sana, na hilo linatufaa sisi kama wasanii tumshukuru kwa pamoja. Na kikubwa ambacho naweza kusema kwa msanii yoyote ambaye atapata nafasi ya kusafiri na mama, basi akienda huko aweze kujifunza na atuletee kile ambacho amekipata huko ili kiweze kuleta mabadiliko katika industry yetu, kwa sababu tunaamini kabisa mama ametuangalia katika jicho jingine kabisa. Kwa hiyo kwa yeyote atakayepata nafasi hakikishe hilo analifanya ili kuja kuleta mabadiliko katika industry. Na kikubwa hapa ni kwa ajili ya kumshukuru tu mama. Kiukweli tunamshukuru sana, ameupiga mwingi sana katika hilo. Na napenda niwashukuru sana waandaaji wa huu mkutano wetu, ndugu yetu Steve Nyerere pamoja na Chiki. Kiukweli wamefanya jambo kubwa sana kwa kutuleta sisi pamoja katika siku ya leo. Kikubwa niwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi, na tunawaomba hili jambo mlifikishe ili liweze kufika mahali pake kama tunavyotarajia sisi wote. Asanteni sana ndugu zangu, Dudu Mwingi. Yeah.
Habari za saizi waandishi wa habari, karibuni sana.
Jamani, jina langu naitwa Blandina Chagula, almaarufu naitwa Johari, ni msanii mkongwe wa filamu, lakini pia ni producer kutoka Empire Lokoma na pia ni mkurugenzi wa Lokoma TV na ni mwanachama halisi kabisa na wa zamani wa Mama Ongea na Mwanao. Mimi niko hapa na sitaongea maneno mengi kwa sababu nadhani mengi wameshaongea wenzetu na haina maana ya kujirudia rudia maneno mengi. Kikubwa tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru sana mama yetu, Mama Samia, kwa sababu mama ndo katika maisha anaanzaga kuona nini kifanyike nyumbani, lakini mama alikaa akaangalia akasema, hapana, hebu acha niwageukie watu wa filamu. Watu wa filamu sisi tumekuwa tuko yani tunasaulika sana katika matukio mbalimbali. Huwezi kuamini, mnaweza mkaenda sehemu yoyote ile, lakini wakatajwa wasanii wa mziki sana, lakini wasanii wa filamu wasitajwe. Hiyo ni kweli jamani. Kwa hiyo mama alipofikia hatua ya kutaja kwamba mimi nitaongozana na wasanii hasa wa filamu, kiukweli mimi mwenyewe niliona kwamba sasa sanaa yetu inapoendea, vilio vyetu vinapoendea vitasikilizwa. Sisi wasanii wa filamu tuna vilio vingi sana sana. Sasa pakufikisha vilio vyetu vizuri tumeshapapata. Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru mama tuliloanza, na mengine ambayo tunayo moyoni tutapata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kumuelezea, na naamini kwa mama hakishindikani kitu, kwa sababu mama ni mama. Sina mengi ya kuongea, nashukuru sana waandaaji wa huu mkutano, na huu ni mkutano wa mwanzo tu, tutakuwa na mikutano mingi sana ninavyotegemea mimi, kwa sababu tutakuwa tuna mambo mengi ya kuweza kuongea na nyinyi waandishi wetu wa habari. Asanteni sana Steve Nyerere, asante sana kiongozi wangu Chiki na wote ambao wamefika hapa, lakini pia napenda kuwashukuru sana waandishi wa habari na pia nawathamini sana, kwa sababu bila nyinyi mimi nisingefika hapa au sisi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawathamini sana na tunawapenda sana, tuko pamoja na nyinyi. Asanteni.
Asante sana.
Ni nje. Kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwakimbilia watoto wake wote kwa kila sekta. Hakuna siasa hapa. Ndio maana Jimmy kasema, nitajieni sehemu ambayo rais hajagusa. Soka kagusa, waandishi kagusa, kila sekta kagusa. Leo amegusa kwa Bongo Movie. Watakuja wanasiasa uchwara, watasema wameanza kurubuniwa wasanii. Nisikilizani hapo. Mimi najua mimi socialist.
Sawa, neno sahihi.
Mimi ni mtu wa vibe sana. Watakuja watu wataanza kuongea kwenye mitandao. Bwana, wamelipwa wale. Wanachukuliwa wale wajipange kwa ajili ya kampeni, si mazuzu. Ni bora tuitwe zuzu kwa niaba ya wengine. Ya kwetu yakaenda kuliko tukaka. Unajua bwana, ogopa njaa. Tumbo likikasirika kila kitu unalopoka. Sio nini tumbo, nyie ogopeni tumbo ndugu zangu, tumbo noma. Tumbo unaweza kujikuta unaongea vitu vya ovyo lakini kumbe hujashiba. Sasa asitokee mwanasiasa yoyote nchi hii akatuharibia na kutuvurugia kaugali ketu aka kadogo. Sisi ni watu wenye followers wengi. Sisi hatuguswi. Sisi ni kama Wakorea, ukimuua mmoja tunakuja 800. Na wote tumefanana, ujue ulimuua yupi, ujue yani. Sisi balaa tunakuja watu wafupi tuchiki tangulia mbele nyeleke kulia mbele wafupi. Au tukatanguliza warefu afu akaja wanene afu akaja maparachuchi. Balaa! Balaa! Kwa hiyo tuwakanye wanasiasa, anaweza akaongeleka mambo ambayo sio ya msingi. Kazi ya wanasiasa ni kuunganisha watu. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kutuunganisha watoto wake. Samia ametuunganisha kwa vitendo. Na tumwahidi kwa kumalizia, tunamwahidi Mheshimiwa Rais, jambo hili sio la mama ongea na mwanao, jambo hili sio la sekta yote, ni jambo la wasanii wa Tanzania wa filamu. Tunamwahidi watakaochaguliwa hawatatuangusha kwa wawakilisha wengine. Tunamwahidi nidhamu ni mtaji mkubwa kwa Tanzania yetu.
Utamaduni wetu tutaenda kuutangaza pale atakapotuintroduce sehemu yoyote. Tutasimama kama wasanii kuwaeleza uwezo wetu na kutangaza utalii wetu, na tutaenda mbali zaidi kusema Tanzania ni nchi ya amani, njoeni mfanye kazi hapa Tanzania. Kama mtengeneza filamu wa China, njoo Tanzania tengeneza, njoo wekeza. Uwekezaji wa industry ni ajira kwa wasanii wenyewe. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, wale atakaoenda nao atakuwa amewainua kiuchumi. Kibeba mtu mmoja hapa, umebeba watu 1000 nyuma yake. Tumshukuru kwa kutuheshimisha, ametupa heshima kubwa. Mjadala uliokuwepo kwenye mitandao sio Harmonize, ni wasanii wa filamu kwenda Ulaya.
Sahihi. Kweli.
Narudia hapo, mjadala huko sio Harmonize tena. Harmonize alituleta tu mule ndani, akapiga usomje wake, au sio bwana? Kaimbaimba, oh, CCM nini sawa. Mama akapiga gitara solo, Bongo Movie tuondoke. Kwa hiyo tumshukuru mama huyu na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Amina inshallah.
Na kama alivyosema Mchoma, sisi tumezaliwa Tanzania, kazi yetu ni kuijenga Tanzania yetu. Msanii amepewa kipaumbele cha kutangaza utamaduni wetu na kulinda maadili ya taifa letu. Sisi tutasimamia maadili ya taifa letu na tutasimamia utamaduni wa taifa letu na tutautangaza utalii wa nchi yetu. Kuanzia leo, kila msanii wa Tanzania anapotembea, hii inatoa rai nchi nzima, kila msanii wa Tanzania anapotembea, kama we mwanamke jione we Cynthia Rock, jidai. Na kama we mwanaume una act filamu jione we Schwarzenegger, jidai. Stallone Rambo, Michael Dudikoff, tembea jidai. Steven Seagal, jidai. Mama ametoa ofa ya kujifanya wewe uwe wa majuu, unapai. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni kwa kutusikiliza. Asante mama, asante Samia, asante Suluhu, asante Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Bongo Movie tunasema asante mama.
Asante sana.